Bwana alikuamuru baraka. Baraka zako zipo kwenye familia. Baraka zako zipo ndani ya familia, ndani ya umoja wenu. Kama hakuna umoja, hamna kitu. Kwa hiyo kumbe ukitaka kuona kwamba baraka zinaanzia, na ndio maana nasema hivi Biblia, ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Maana yake nini? Familia. Umoja unaanzia nyumbani. Wangapi wanasali nyumbani kwao kama familia? Yaani baraka lazima zishuke. Mimi nikupe, fanya hivyo miezi miwili mfululizo. Kama kuna kitu cha furaha kitakachotokea ndani ya familia, mimi sio mtumishi kuanzia leo. Upeleke upendo nyumbani, mkae kama familia moja hivi kwa upendo, mkiabudu pamoja asubuhi, mchana, hata jioni wakati wa kupumzika. Asubuhi kabla mjaenda kazini, wote mnamtukuza Mungu pale, mnamshukuru na hivi. Hebu angalia miezi miwili kama Mungu hajaleta kitu cha mafanikio nyumbani kwenu. Yaani Mungu lazima ashushe baraka. Lakini kila mtu na njia zake. Mwingine kulia, mwingine kushoto. Patulo. Kila mmoja atashika mafanikio yake. Amen. Lakini mkiwa pamoja, mtakwenda pamoja kwa umoja. Tengeneza familia moja. Tengeneza upendo ndani ya familia. Hata mmoja hawezi kupotea. Nimezungumzia habari ya uzima wa milele. Tena sio uzima wa milele. Rudi hapo kidogo. Namba 3b.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
Ndiko Bwana alikoamuru baraka,
naam, uzima hata milele.
uzima hata milele. Kumbe Mungu analeta baraka pale kunapokusanyika watu wawili watatu. Kama familia, baraka inashuka na uzima hata ule wa milele unapata. Uzima hauji hivi hivi. Lazima kuwe na kichocheo. Maombi. Juzi nilifundisha hapa, Mungu wakati anaumba ulimwengu aliumba kila kitu na akaweka bustani. Kwenye ile bustani aliweka miti. Aliweka mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Hii ngoja niiseme, wachungaji hawasikie. Huyu ni mchungaji na huyu ni mchungaji. Sikia. Mungu kwa kuona imekuwa vema na akijua kwamba wapo wanadamu atakuja kutenda dhambi tu, akaweka na mti mwingine wa uzima. Tena ule mti wa uzima akawekea na ulinzi, ili ukikosea usiende ukagusa ule mti ukapona. Mti wa uzima, Biblia inaandika Mungu aliumba vitu vyote, lakini aliumba mti wenye kujua mema na mabaya, lakini aliweka na mti wa uzima. Huo mti wa uzima akawekea na ulinzi kwamba asitokee mtu wewe umetenda dhambi zako unakimbilia ule mti kwenda kupona. Mti umewekewa ulinzi. Maana kuushika ule mti tu wewe ni mzima wa milele. Siri na wapo. Shikilia uzima uliokuwa nao kwa kutegemea jina la Yesu. Shikilia uzima uliokuwa nao kwa kumtangaza Kristo kwamba ni Baba wa mataifa. Shikilia uzima kwa kuomba ibada za mara kwa mara ili ni charge. Kama simu inakuwa charge na charge, simu inaisha charge. Wakati mwingine simu inaisha mpaka unaipiga simu yako, simu na hasira. Je, kwa Mungu tunaweka hizo charge kwa kumuomba Mungu kila wakati. Unapomuomba Mungu kila wakati unaweka charge ya uzima, unaongezea uzima pale. Pigie Yesu makofi. Uzima unakuja kwa kuomba, hauji hivi hivi. Au tukisema damu ya Yesu, sema uzima wangu, pokea uzima. Na nilisema toka mwanzo kwamba yeyote atakayeitikia damu ya Yesu ni uzima wangu, korona itamkuta. Na leo watu wanaishi na Mheshimiwa anatangaza kazi, anasema bwana, watu wacheni hofu, fanya kazi. Koronya koronya. Korona ni gari. Mimi nishawaambia korona ni gari. Mimi nishawahi kumiliki hiyo gari inaitwa Corona. Nani hajawahi kusikia corona gari hapa? Corona ni gari, sio ugonjwa. Sema nakataa katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yaliyotamkwa katika dunia ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mzima, nitatembea na uzima wa Yesu. Piga makofi. Sasa wewe usipotamka, shauri yako. Sisi wale wa Yesu.
Amen.
Tamka, huo ni uzima wako, sio wangu mimi. Na wewe usipotamka, ukitoka hapo mafua unayo. Sikutishi, mwambie ukweli. Uzima uko ndani ya familia.
Amen.
Ukiwa ndani ya familia utakuwa mzima.
Amen.
Ambaye uzima umeleta nani? Ameleta Yesu mwenyewe. Amen.
Amen.